Nasema mdharau kwao ni mtumwa. Hapa ndio nyumbani kwetu. Rukwa Sumbawanga ya leo sio ya jana. Dada mzungu balozi wa amani. Waiona Rukwa ile,
Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wa chama, mbunge mkurugenzi, viti viko pale.
waiona Rukwa ile.
Naam.
Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
1, 2, 3, makofi mengi sana.
Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Asante. Baada ya hapo, ili watangazaji waweze kuona maneno hayo, tunaweka hatari.
Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga. Kasi na Manyere, Kalambo Matai.
Ya ubunifu, ushonaji na teknolojia ya mavazi. Na hawa ni baadhi ya wanafunzi wangu.
Ah, wewe ndio mwalimu?
Mwalimu.
Ah, haya. Sawa bi mwalimu.
Jina langu ni Hafsa Kateki, ni mwalimu wa ubunifu, ushonaji na teknolojia ya mavazi, chuo cha mkoa VETA Rukwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karakana hii ina jumla ya wanafunzi 15 ambao wote ni wa kike, na chuo chetu kinatoa kozi ya muda mrefu na muda mfupi. Muda mrefu ni miaka 2 na muda mfupi ni kuanzia wiki 2 mpaka miezi 6, inategemeana na uhitaji wa mwanafunzi. Na karakana yetu ina mashine nyingi ambazo zingine ni za kisasa, lakini zingine pia ni za kawaida. Tuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatusaidia kukamilisha kazi zetu na tunajifunza kwa ustadi zaidi. Hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao wanapatikana kwenye darasa langu. Na naomba ajitambulishe mwenyewe kwa majina yake.
Shikamoo Mheshimiwa Rais.
Ya leo sio ya jana.
Nipende kukaribisha katika karakana yetu hii ya ufundi, ushonaji wa nguo.
Rukwa na maajabu yake.
Pia mimi naitwa Anastasia Godfrey Nandi. Mimi fani yangu ni ya muda mrefu. Pia kwa saizi niko mwaka wa kwanza fani ya ubunifu, ushonaji na teknolojia ya nguo. Nipende kupongeza kwa kazi nzuri ya kutujengea chuo chetu hiki. Kina mazingira mazuri, tunajifunza vizuri. Pia na matarajio yangu nikitoka hapa, nikienda mtaani nitaweza kujiajiri, kuajiri au kuajiriwa. Niweze kukushukuru na kukaribisha tena na tena. Karibu tena katika karakana yetu.
Asante. Umeyaonaje mafunzo?
Ni mazuri.
Nadhani ukitoka hapa utakuwa umeiva.
Ndio.
Utakuwa fundi mzuri sana.
Ndio.
Na sio fundi muongo. Ndio kesho.
Na huyu mheshimiwa, kama sikosea, ulisoma VETA.
Mimi nimesoma VETA.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo nikasomea ualimu.
Chuo gani Morogoro?
Morogoro nimesoma ualimu.
Na chuo cha kufundisha.
Baadaye nikaajiriwa, sasa hivi ndio nimepangiwa hapa ni mwalimu wa ufundi.
Na pia tuna zawadi tumekuandalia.
Sasa chuo hiki ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawatayarisha na elimu ujuzi. Sasa niwaombe sana ndugu zangu, chuo kiko kwenu, kifanyeni matumizi. Vijana wetu waje hapa wasome, wasome fani mbalimbali zinazopatikana ndani ya mkoa. Mkoa wenu sasa unafunguka kwa kasi. Nikitoka hapa na kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye utanuzi au ujenzi wa kiwanja cha ndege. Hiyo ina maana kwamba ndege baada ya miaka 2 zitakuwa zinatua ndani ya mkoa huu. Biashara itakuwa inakuwa. Lakini tumejenga mabarabara, biashara ikue. Tunatoa msaada mkubwa kwenye kilimo, kilimo kikue. Sasa kazi zote hizi zinataka vijana wenye ujuzi ili waajiriwe au wajiajiri kutumia fursa zilizopo. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, kitumieni chuo, kitunzeni, shirikianeni na mamlaka ya mkoa ili chuo hiki kiwe na faida kwenu.
Niko hapa leo nikimwakilisha mwenyekiti wangu wa bodi Profesa Sifuni Mchome. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi leo katika chuo chetu cha mkoa wa Rukwa. Hii ni moja Ya utekelezaji wake wa ahadi alizoahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na chuo cha VETA sambamba na kila wilaya nchini. Lengo na madhumuni ni kuwafanya vijana wa Kitanzania kuwa na utaalamu wa masuala mbalimbali katika ujuzi wa kada tofauti tofauti. Wote tunatambua kwamba kumekuwa na tatizo kubwa sana la ajira, na hii sio Tanzania peke yake, dunia nzima inakabiliwa na changamoto hiyo. Sasa katika kutatua vitu kama hivi, Tanzania imeona ni vema basi ikawapatia vijana ujuzi ili waweze kujiajiri, kuajiriwa na hata baadaye wakiwa na uwezo nao kuajiri.
Tatu wameweza kuanza mafunzo katika chuo hiki, na tunaamini mafunzo haya yanaenda kwenda kuwajengea uwezo na kuwapa ujuzi ambao utakuja kuwasaidia pale wanapokuja kuwa wamehitimu. Lakini chuo hiki ni kikubwa na cha mkoa na kinaenda kutoa mafunzo mbalimbali katika fani mbalimbali, na fani hizo zinalenga kwenda kutatua na kuwapa ujuzi vijana ambao unaenda kuwasaidia katika shughuli za kiuchumi zinazotekelezwa katika mkoa huu wa Rukwa. Na katika kufanya hivyo kuna fani ambazo zinahusiana na masuala ya kilimo, ufugaji pamoja na masuala mazima ya food processing na food production. Na katika kutekeleza hayo yote, tunaamini vijana ambao watakuwa wanahitimu katika chuo hiki watakuwa ni vijana ambao wana ujuzi na wana uwezo wa kwenda kupambana katika soko la ajira, aidha kujiajiri, kuajiriwa au kuwa katika vikundi na kuajiri wenzao.